Ya ni Family Online TV na mtangazaji wako ni Kizazi Jeuri, anayeshika kamera ni Wadunge. Ya hapa tupo Indiana, tumekutana na mablaza hapa. Ya najua hapa kuna sherehe kama mnavyoona watu hapo nje. Ya nataka wajitambulishe kwanza kwa majina. Blaza, habari za saizi?
Ah, fresh blaza, nakoje?
Fresh, uko poa?
Ah, fresh blaza.
Kwa majina, watazamaji wetu wa Family Online TV wangetaka kujua.
Ah, kwa majina naitwa DOGO TELVO au Baba V.
Baba V. Umeshaoa?
Ah, shagaoa bro.
Watoto wangapi?
Ah, mtoto mmoja.
Tunakuona upo kwenye harusi. Hivi kwenye harusi hii inakuhusu nini?
Ah, hii harusi hapa ni harusi ya braza yangu mimi kama mimi. Yaani braza yangu mtaani tu, yani yeye mkubwa kwangu no. Nikaona isiwe kesi kwa sababu mwenyewe shagani ambia, nikaona acha ni mu appreciate kwa siku ya leo nije hapa na zawadi yangu kidogo nitampa basi kama hiyo.
Harusi ulivyotegemea, maana hapa tuko hatua ya mwisho. Ulivyotegemea ndo umekiona hapa?
Ah, hapa ndo bado tunaanza sasa, lakini nashinda kuelewa kwa sema eti tushakuwa mwisho, bado ndo tunaanza, watu ndo wanafika sasa, tunataka tu.
Ah, so mwisho wa sherehe. Ah, so mwisho ambao nadhani ni mwisho yani kipengele cha mwisho.
Hapa hiki sio kipengele cha mwisho.
Eh. Kutoka hapa
Hapo ndo tunaingia, afu ndo tunaanza mazawadi na nini ya watu.
Nasema kutoka hapa kwenye ukumbi. Kwa hiyo utaenda hadi nyumbani.
Nitoka hapa kwenye ukumbi.
Eh.
Ah, sepa home. Kwani nishaoa bro. Sisi
So hapa au tuseme so nyumbani kwenu. Utatoka hapo utawapeleka hadi nyumbani kwao au?
Hapana, hapana.
Maana si ndio maana nimekuambia ndio kipengele cha mwisho kwako.
Ah, sio kipengele cha mwisho hiki bana.
Au si?
Yeah.
Nimeona hapa tupo na blaza mwingine mkono wangu wa kushoto. Blaza angejitambulisha kwa majina. Unaitwa nani?
Yo, kwa majina naitwa Gwasia Rafo Sergio Ramos Ramuele Balala Lix Faza G Faza R Faza O Faza F. Hayo majina yangu ya.
Hivi nikianza haya majina mwanzo mimi naweza nikayaweza?
Sijui kwa maana najua unanifahamu, lakini kwa majina mimi nafahamika kwa majina mengi sana, ila jina maarufu ni Ramos.
Ramos Sergio.
Ya Sergio.
Au si? Bado tunakuona upo kwenye harusi. Hivi ulipewa mwaliko?
Ya, nilipewa mwaliko cause anayefanya harusi humu ni mdogo wangu.
Mdogo wako.
Ya, anayeunga marriage humu ni mdogo wangu.
Oh. Hivi ulivyotegemea kwenye harusi ndo unavyoviona mpaka muda huu? Unavyoona, samahani kwa watu ambao wanatutazama muda huu, tumeingiliwa kidogo, maana hapa ni kwenye sherehe, kila mtu ambavyo unavyomuona ndo alivyo. Kwa hiyo ulisema matarajio yako yakoje?
Matarajio yako angalau afadhali na nilivyotegemea. Yeah.
Watu wako wengi nje hivi, Marekani wanahusu watu kukaa sana nje hivi au?
Kukaa nje Marekani, mimi sijui sheria za hapa Marekani cause mimi ni mgeni hapa, siwezi nikajua sheria za hapa, na kujua sheria za hii nchi bro ni ngumu sana. Yeah, labda watu wa Ikuluni ndo wanajuaga sheria za hapa, ila unajua kila jengo lina sheria zake. Pengine ili jengo lina sheria zake, pengine imeruhusu mtu kukaa anavyotaka, pengine inaruhusu mtu kukaa ndani au nje inaruhusu, lakini sheria za hapa mimi sizijui kwa sababu ile pepa ya sheria sikuionaga.
Sawa, mimi na swali moja ya kiuzushi kutoka kwako. Tunajua kuna pari ilifanyika pale Setro, ilikuwa pari ya hatari. Ile pari ilihusu uzazi wa mke wako.
Uzazi wa mke wangu.
Uzazi wa mke wako.
Wa mke wangu ya Mama Obeisance.
Nani?
Mama Obeisance, la mère de Obeisance.
Au si?
Yeah.
Hivi watu wanaokutazama kwenye Family Online TV wategemee nini kutoka kwako kama hivi vinavyofanyika hapa?
Mimi kwa niaba yangu mimi kufanya sherehe kama hii kwa upande wangu ni ngumu sana, kwa sababu kwa upande wa imani langu mimi ni ngumu.
Osa. Kwa imani yako.
Kwa sababu nini ni ngumu? Ukiangalia mimi ni mfalme, ni mtu wa imani la Malkia wa Ubembe. So imani la Malkia wa Ubembe, viongozi vyangu mimi viko DRC Congo. Kwa mbele ya kufanya sheria, mbele ya kufanya sherehe ya harusi kwenye imani langu kuna wazee ambao ni togo wazee 24. Hao wazee 24 unatakiwa utoe mmoja au wawili Au neno wa kanisa la Malkia watatu, la Malkia wa Ubembe, ule neno yule.
Neno, yani au tuseme tu muda wetu hautotosha, maana hapa ungewaambia watu maana ya umalikia, maana kuna wengine wanasemaga kwamba ukiingia kwenye kanisa ya Umalikia wa Ubembe unachukua sijui mapepo, yani iko kama vile Uislamu. Maana
Si hatuongee huko. So Gani ya kuhusiana na harusi?
basi.
Mimi brother, kufanya harusi hapa ni ngumu kwa sababu mimi nishawahi kuoa mke wa kwanza Afrika na wake wawili na watoto watatu huku na mke na mtoto mmoja. Mke wangu anaitwa Rachel Mama Ferosi hapa. Ndio niko naye hapa United States.
Kwa hapo umeshaoa?
Tatu. Ya nishaoaga mimi na mke. Nitaficha ili nifaidishe nini?
Na watoto wangapi hapa Marekani?
Mmoja.
Mmoja.
Marekani na mtoto mmoja.
O, sawa. Najua watu wameelewa jinsi ulivyotaka kuongea na kwa imani yako hujamalizia, lakini kwenye imani yako sijui kwenye wafalme.
Kwa imani langu ni ngumu kufanya sherehe kama na hii kwa sababu kumtoa mtu Kongo ili aje hapa Marekani, hiyo ni ngumu sana brother. Hiyo ni ngumu sana. Hiyo ni ngumu sana kakaangu, ni ngumu sana kwa sababu wana vitambulisho kwa passport wanazo, lakini kumtoa kule afike hapa ni ngumu kwa sababu vitambulisho vingine vinawapiga chenga ili akanyage hapa United States. Yeah.
Sasa tuseme
kufanya harusi ni lazima mmoja kati awepo hapo Ehe.
au wafalme. Tuseme tumeshukuru sana kwa muda wako, na bado tupo kwenye sherehe hapa Indiana. Neno la kuaga watu ambao wanakuangalia kwenye Family Online TV.
Neno ambalo naweza nikaliaga, naweza nikasema kwa upande wetu sisi wa African Wabembe, tupendane, tuwe pamoja na tujitahidi kusapotiana kwa shida na raha na furaha. Yeah. Naweza nikasema hii TV sijui inaitwaje?
Family Online.
Hii TV Family Family Online TV.
Online TV.
Ndugu zetu wajitahidi ku like, kusubscribe na kushare na kucomment. Hivyo ndo ambacho naweza nikasema.
Kama unavyosikia au kama ulivyosikia Brother Sergio amesema fuatilia Family Online TV, like, comment na share, utakuwa umepatia sana.